Kamati ya Ardhi, Mawasiliano, Ujenzi wa Baraza la Wawakilishi imeitaka serikali kuanzisha utaratibu wa kulipa ZECO moja kwa moja kupitia vifungu vya wizara ili kulikomboa shirika hilo na madeni makubwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Dennis Bilal.
Akiwasilisha ripoti ya kamati hiyo ya mwaka 2016-2017 katika Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amebainisha kuwa taasisi nyingi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazilipii bili za umeme na kusababisha malimbikizo makubwa ambayo ni mzigo kwa ZECO. Ripoti hiyo pia imeweka wazi kuwa bili kubwa inayotolewa na TANESCO kwa ZECO sio sahihi na kushauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuingilia kati suala hilo, ikizingatiwa kuwa ZECO husambaza umeme kwa kutumia gharama zake yenyewe.
Kamati yangu bado inaitaka serikali kuu kuingilia kati suala la bili inayodaiwa na deni la umeme inayodaiwa na TANESCO kila mwezi, kwani sio sahihi ZECO kuweza kulipishwa utility service charge, ambapo wakati Zanzibar umeme unaosambazwa na ZECO na sio umeme unasambazwa na TANESCO kama ilivyo kwa wateja walioko Tanzania bara. Lakini pia sio haki kwa TANESCO kuilipisha ZECO bei ya umeme sasa na wateja wengine binafsi, wakati ZECO kila siku anatumia gharama zao za kusambaza umeme hapa Zanzibar.
Akichangia ripoti hiyo, mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe Abdallah Maulidi Diwani amesisitiza serikali kuchukua hatua kali kwa watu wanaoitumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kuandika taarifa za uchochezi.
Sasa hivi mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa changamoto na wizara ipo. Tunakuta kila siku ya Mungu kuna mitandao mbalimbali, kuna Mzalendo Network kila siku. Leo hii anathubutu kuandika mambo ambayo hayastahili kuandikwa. Anathubutu kuandika aliyekuwa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, ni makosa na hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa. Na huku wao wanaandika rais halisi mteuliwa wa Zanzibar mpendwa na watu Maalim Seif. Jamani, tunaogopa nini? Kama hii nchi yetu sheria zipo, kama hii nchi yetu sheria zipo, tunashindwa kuchukua hatua kwa nini? Tunasubiri nini jamani? Viongozi mawaziri mkonye mbele. Kila siku ya Mungu angalia Mzalendo Network tunakuta mambo hayo. Hata juzi wakati Mheshimiwa Rais wa serikali ya Zanzibar alivyokuja kuhutubia Baraza la Wawakilishi, baada ya dakika 5 tu kuanza kuhutubia imekuja speech ambayo si ya kweli. Je, mpaka leo anashindwa kukanusha? Hata ile kukanusha inashindikana.
Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.